Leo kuna mkutano ambao ni wa kimataifa ambao unazungumzia umaskini. Sasa umaskini unaangalia dimensions za kidunia, global, inaangalia na za nchi mbalimbali ambazo zimefanya research kwa mifano kama Bangladesh, Ethiopia, India, Tanzania ikiwemo. Sasa Tanzania hapa tumepata funds za research ambazo zinasaidia kwanza kuangalia kuelewa umaskini zaidi unapimwa vipi na una maana gani kwa mazingira ya nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Message moja ambayo inakwenda ni kwamba kuuelewa umaskini inatokana na utafiti. Na umaskini ule kuna kujua globally, lakini kuna kujua kitaifa, lakini vile vile kuna kujua kama ulivyo kule chini kwenye halmashauri, kwenye kata, kwenye mpaka vijiji, kuuelewa. Na inawezekana kabisa kukusanya zile taarifa kwa kutumia hata watu wa pale pale kwa mwongozo wa National Bureau of Statistics, kuwatumia wale kuleta data ambazo zinaonyesha umaskini umekaaje, na wale researchers sasa wakija NBS wanapata zile taarifa na wanazifanyia analysis, matokeo yanatoka ya kwamba serikali sasa ichukue hatua gani kupunguza umaskini. Lakini utafiti ule unahitaji budget. Sasa hivi budget inatolewa na donors. Sisi wenyewe donors hao hatutategemea kwamba watakaa miaka yote. Baada ya muda programu hii itaisha. Sasa ikiisha, tutaacha kuendelea kufanya research au tutaendelea? Ni muhimu tuendelee, lakini tutaendelea kama serikali itaweza kutenga budget ya kuweza kufanya utafiti, ili ule utafiti uweze kutoa taarifa ambazo zitasaidia serikali kufanya maamuzi ya kupunguza umaskini. Na mtoa data mkuu Tanzania hapa ni National Bureau of Statistics, itakuwa takwimu, ndio anatoa takwimu, lakini kuzitoa nazo zina gharama yake. Sasa discussion hapa inaonyesha kwamba kwanza sasa hivi imedevelop technology ambayo itafanya zile takwimu zipatikane haraka na takwimu kuzichambua zifanyike haraka. Na bahati nzuri sasa ukiangalia hii draft ya dira ya 2050 imezungumzia sana umuhimu wa kukuza uchumi kwa namna ambayo inapunguza umaskini. Yaani inalenga wale maskini vile vile katika ile ajenda ya namna ya kukuza uchumi waweze kuinua na maskini walio wengi. Na wengi wako kwenye kilimo, wako kwenye sekta isiyo rasmi, na kuna pockets ambazo wapo. Tukijua hivyo sasa hata wale ambao ni waamuzi, policy makers, wataweza kutumia utafiti kama evidence ya kwamba walenge wapi wakati wanafanya maamuzi ya maendeleo hapa nchini.